Nimekuita makusudi hapa kijana, ujumbe wako nimeupata, nilikuelewa, lakini kaona bora tutenge, tukae sehemu ambayo naweza tukasikilizana kwa utulivu. Sikutaka ofisini, sikutaka kanisani, nyumbani kwetu wala kwenu. Mazingirani nimeona ni vizuri zaidi. Wewe ni kijana ambaye tayari ni mtu mzima, mimi ni baba mchungaji. Sawa.
Mm.
Na kufahamu fahamu, lakini sio sana, kwa sababu kwa ungekuona tunasali wote sawa.
Mm.
Nikaona bora nikusikilize. Shida yako
Nimekuja kuungama dhambi.
kuungama.
Eh.
Okay, ubarikiwe sana.
Eh.
Ni vizuri zaidi kwa sababu maisha ya sasa hivi bila Yesu ni bure.
Mm.
Sasa mimi kama baba mchungaji, kwa utaratibu ni vizuri ukaungama dhambi zako, baadaye nitakuombea na baadaye yani utakasike. Baadaye tena nitakusaidia jinsi ya kukuongoza uishi katika hali ya utakatifu. Nitakukabidhi hata kwa mwinjilisti ukajoini na wenzako wengine wote ambao ni wachanga katika neno la Mungu.
Mm.
Sawa? Ehe, ni mambo gani na mambo gani ambayo umeona haya nimeenda kinyume na mapenzi ya Mungu?
Nimekuja kuungama dhambi zangu. Naungama ya kwamba nimekutenda dhambi wewe pamoja na Mwenyezi Mungu. Mimi nilikuwa mwizi, nimekuibia beti lako la gari. Baba mchungaji, naomba unisamehe sana na Mwenyezi Mungu anisamehe pia, nimeamua kubadilika.
Sawa sawa. Ehe, tena
Mengine hayo niombee tu.
nitakuombea ndiyo, we sema jambo gani na lingine toka umezaliwa mpaka leo umeiba betri ya gari peke yake? Ni mambo mengine yepi?
Nilikuwa naniliu ni mlevi, pia ni mwasherati na kuvuta sigara kubwa.
Yaani bangi.
Mengine hayo sasa siwezi kusema kwa sababu ninaogopa.
Kwa Mungu hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Taja dhambi zako zote.
Sawa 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 sawa.
Kabidhi mzigo. Unaona, usipende kutembea na mzigo, mwachie Yesu mzigo wako, anakubeba, anakubebea.
Naungama ya kwamba nimekutenda dhambi wewe tena mchungaji wangu.
Tena. Ehe. Mwanangu, sawa, sio, uwe na amani.
Nimekutenda dhambi wewe mchungaji wangu. Nimezini na binti yako pamoja na kumpa ujauzito na kuukataa. Naomba Mwenyezi Mungu anisamehe na wewe unisamehe. Nimeamua kubadilika.
Ko ndio umempa ujauzito mtoto wangu, si ndio? Sasa fanya hivi. Njoo Jumatatu tena mwanangu. Njoo Jumatatu.